Wengi wamelala. Nikikumbuka Wednesday nikikuja mahali hapa ibada ya maombi, ndio najua maombi iko na muhimu. Nikipita pale Donholm, accident ilikuwa hapo, kuna mtu alikuwa ameaga hapo. Bwana asifiwe. Nikaangalia nikasema, huyu mtu si kwamba amefanya makosa kushinda mimi, lakini Mungu ameniwezesha mimi, nimeona siku ya leo. Nikasema sina budi kuambia Mungu asante, kwa sababu huyu mtu alipotoka kwa nyumba hakujua anaenda kukutana pale Donholm na kifo yake, na hakujua kwamba mwisho wa maisha yake inakatikia pale. Sasa wewe ambaye mko mahala hapa, wale ambao hujui maana ya maombi, unapopita barabarani ukiangalia yale yanatendeka, jiulize wewe mahali huko ni mazuri gani unafanyia Mungu? Ni kazi gani unafanya nyumbani mwa Bwana ambayo inafanya Mungu anakuwezesha mpaka unafika siku ya leo.
Amen. Amen.
Bwana asifiwe. Kwa sababu mimi si kwa nguvu zangu na si haikuwa ni kwa uwezo wangu mimi nisimame mahali hapa.
Amen.
Vile mtangulizi amesema, kuna mahali unaweza kuwa unaongea watu wanaona kwamba ukubaliki, lakini kuna mahali hapa unapewa kibali. At least wewe unaweza kaa unisikize, useme nasikia nasema nini. Lakini usiangalie yale mimi nimesema, angalia yale Mungu anaenda kunena na maisha yako. Bwana asifiwe.
Amen.
Sitaenda kwa mengi, nataka kufungua kitabu changu. Ujumbe wangu wa leo unaongelea kuhusu ile kujitoa, yani kujitoa, yani kama mwanadamu. Tusiwe wale wa kujigamba sana, yani tusiwe wale tunapeana na tunatoa na kiwango tunaanza kujitukuza. Yani usijitukuze mbele ya Mungu. Wacha Mungu ajitukuze. Bwana asifiwe.
Amen.
Usitoe kwamba wanadamu wakusifu, ama usifanye jambo ili ukasifiwa na wanadamu. Wacha Mungu akusifu. Bwana asifiwe.
Amen.
Wengine wetu tumekuwa tukifanya vitu ya kwamba ili tukaweze kuonekana. Tumesahau ya kwamba unapoonekana na wanadamu, mwanadamu hata kushangilia saa hii aseme hey, leo umefanya mzuri. Lakini unapompiga mgongo, yaani anaongea nyuma yako, unabaki ukiuliza maswali unasema kweli, ungepinduka nyuma umwangalie. Juu mimi nakumbuka wakati mmoja kabla sijaingia kwa ujumbe, nilikuwa nimeenda kutembelea mother in law nyumbani. Nikawa nimefanya shopping mara mbili, nikajua hii inaenda mama yangu, hii inaenda kwa huyo mama. Nikagawa vitu nilibeba pamoja. Nikampea sukari pande hii, huyu nikampea pande. Nikagawa the same. Na kuna kitu moja sikununua ni chumvi. Na mother in law wangu ukiingia kwa nyumba unajua yeye haingii jikoni, ni wewe unaingia. Anakuambia nafasi ni yako, ni boma ni yako. Mimi siwezi pika, mimi ni mgeni wako. Nikaenda jikoni kupika. Kwenda kumuuliza chumvi akaniambia, ah, kwani ukifanya shopping huko na chumvi hapo kwa supermarket? Nikamwambia ni sawa. Kumbe Mungu alitaka nisikie yale ananena. Nikatoka nje, nikatoka na mjukuu wake, nikaenda kwa duka kununua chumvi. Nikifika kwa barabara nikakumbuka kwa tujani nilikuwa nimefika karibu na nyumba yangu. Nikakumbuka nimesahau chumvi, nimesahau simu. Nikarudi siku nyuma kuchukua simu. Nikifika hivi, simu mlango nateremka hivi na kuna mtu hapa hivi. Kufika hapo nasikia mama anaongea. Huu kunakuja tu kunidanganya hapa. Unapeleka vitu kwao nyingi. Sasa ndiye anakuja kunidanganya. Anakula vitu ya kijana. Nikasema mimi masikio yangu isikii. Ama ninafanya nini? Nikajiuliza nikasema huyu mama anasema nini? Nikasema acha nisikie vizuri. Akasema kwani yangu kwanza vitu vyote afya lazima. Emabe ndio vitu vinaenda yote. Huku kwetu wanatukuja kunipaka matope hapa na hii vitu ndogo ndogo. Na mimi nimetoa kwa roho yangu, si kutoa nisifiwe na yeye. Lakini badala ya kumpea, instead ya kusifu naona yale aliongea nyuma yangu. Nikimpea alishukuru akasema mtoto wangu ubarikiwe. Akaongea na akaomba. Lakini baada ya maombi, nyuma ya maombi mimi kurudi nyuma, yaani nilisikia kinyume. Nikasema kwani hii asante ilikuwa ya hewa, ilikuwa ya hapa kwa mdomo. Ndio nakwambia sisi wanadamu hatuna uaminifu. Yaani usifanye kitu ukasifiwe na wanadamu. Ndio maana leo nimesimama na hiyo ujumbe nikakumbuka wakati niliambiwa nitahubiri. Nilikuwa nimechukua ingine lakini kufikia jana hii ikanikujia. Nikasema lazima nitashare hii ambayo tusikue wale wa kutoa ili tusifiwe na watu. Sasa mimi nilitoa nikifikia nafurahisha mother in law. Kumbe nafanya makosa. Naomba tukafungue kitabu zetu. Fungue Biblia zetu kitabu cha Mathayo. Mathayo 6. Nasoma tu verse ngapi? 3. 1 mpaka 3. 1 2 3 hizo ndio nasoma. Mwenye amepata aweze kusoma.
Matthew chapter 6.
Chapter 6 verse 1 to 3.
Na Nasoma kwa Biblia ya Kizungu. Take heed that you do not do your charitable deeds before men to be seen by them. Otherwise, you have no reward from your Father in heaven. Therefore, when you do a charitable deed, do not sound a trumpet before you, as the hypocrites do in the synagogues and in the streets, that they may have glory from men. Assuredly, I say to you, they have their reward. But when you do a charitable deed, do not let your left hand know what your right hand is doing. That is the word of God.
Amen. Bwana asifiwe.
Amen.
Nafikiri neno tumehubiriwa, tumenenewa, lakini mimi lilinigusa mahali, ndio maana nimesimama leo nikiwaambia kwamba Biblia inatuonya asubuhi ya leo. Unapotenda jambo, unapofanya jambo, usiseme unafanya jambo ili uonekane na wanadamu. Hata kama ni kufanya kazi nyumbani mwa Bwana, usifanye ionekana kwamba unataka kujionyesha wewe ndio unajua, ati wengine wajui, ili usifiwe. Nimeanza kukuambia ya kwamba wanadamu ni wanadamu, lakini Mungu wetu hawezi kugeuka hata siku moja. Mungu wetu hata utende jambo gani, yeye atarudisha shukurani. Hata wahi nungunika aseme Aseyo leo amefanya nini. Lakini wanadamu wamejaa maovu. Lakini sisi wanadamu siku ya leo ninaonya ya kwamba kama kanisa la Uhuru tumekuwa tukitenda mambo jambo ambayo tunataka ili tukaonekane kwa wanadamu tunatenda, ili tuonekane katika kanisa la Uhuru sisi ndio watangulizi, ndio tunajua kutenda. Unajua kwamba mwingine anasema kama si mimi hii kanisa haingejengwa hapa, kwani wala ulikuwa Mungu? Ndio maana tunaambiwa ya kwamba siku ya leo tusiwe wale wa majigambo. Usijenge kanisa ili utakuwa utajigamba. Usijenge msingi pale mawe wewe unaambia watu ile kanisa kama si mimi haingesimama pale. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama mtu anatoa shilingi 1, hata kama anatoa shilingi 10, haijalishi ni pesa ngapi anatoa, zaidi ya kwamba amechangia katika hiyo mchango. Si hata kama wewe umetoa 10,000 na mimi nimetoa 100, hii yote ni mchango na ni mbele kwa Mungu imekubalika. Unaweza kuwa umetoa mingi, lakini kwa Mungu haina manukato. Kwa Mungu hainuki chochote. Kwa Mungu ni kama matakataka tu anakanyaga ndani yake, kwa sababu hujatoa na uaminifu. Unapotoa na uaminifu, utoe ukiamini ya kwamba Mungu yuko. Na Biblia inatuambia kwamba unapotoa, hii mkono ingine isijue unatoa nini. Wengine wetu tunataka kutoa, nataka nipite nimebeba kwa mkono hivi. Watajuaje mimi ndio natoa pesa? Watajuaje mimi ndio mwenye mali? Biblia inatuonya siku ya leo, ninapofanya jambo, huyu aliye karibu na mimi asijue nini ninayotenda. Usitende ukasifiwa na wanadamu. Usitoe kitu kwamba ati nitatoa nisifiwe. Mimi kama ningejua maana ilo angeongea haya, sidhani kama ningetenda. Lakini mimi nilitoa kwa upendo. Juu nilikuwa ninampenda. Nikasema huyu mama kwa sababu ndio mama yangu. Huyu ndio mama wa kwanza. Na nilikuwa nikitoka hapa Nairobi sikuwa nashuka kwetu. Na hakikisha nipite kwa huyu mama nimsalimie. Juu najua ule si mama yangu. Ule niliacha Imani. Huyo si mama yangu. Huyu ndiye mama yangu. Nikawa nimempenda kama mama yangu. Lakini sikujua ninapotoka hapo kuna yale anaenda nyuma. Kwa sababu kuna wakati wajukuu wake waliniambia, "Auntie, haya yenye unafanya ni kazi bure. Shosho anashindanga akikomplain kila siku." Lakini Mungu alikuja akanionyesha kwa wazi. Akaniambia ya kwamba haya yote unayofanya, unafanya kusifiwa na wanadamu. Unatoa ya kwamba kwa upendo ukisema kwamba at least natengeneza mapito ama natengeneza njia ya watoto wangu. Watoto wangu wakaweze kubarikiwa. Natoa nikijua kwamba ninapotoa, mimi nikitoa nilikuwa najua natengeneza njia ya watoto wangu. Ili wakati nitakapofika umri ambao nataka pia mimi nisaidiwe, niwe natendewa jinsi vile nilikuwa ninatenda. Kwa hivyo nilikuwa najua shosho yangu huyu mwingine upande mwingine alikuwa anasema, unayepanda kwa haba utavuna kwa haba. Na unapopanda vile unaponitibu mimi, alikuwa anashinda akaambia bibi za vijana wake, vile unaponishughulikia mimi, hivyo hivyo ndivyo wewe utakavyoshughulikiwa. Nikawa ninajifunza kitu pale. Nikajua huyu shosho kuna kitu anaongea. Anasema ya kwamba mtoto wangu nakufunza, unapoishi jinsi unavyoishi na watu, ndivyo hivyo hivyo Mungu atafanya wewe pia watoto wako wataishi na wewe. Lakini kama huna hekima na huna chochote na huna hata shukurani, hakuna jinsi Mungu atakavyokuinua. Utabaki tu pale pale pale. Unashinda ukisema kwa nini vitu zangu hazisongi? Kwa sababu ya majivuno. Unataka utoe kwamba ukajionyeshe. Unatoa kila mtu akajue kwamba leo ni mimi ndio niko. Leo ni mimi ndio ninatoanga. Kama si mimi hauwezi fanya kitu chochote. Bwana Yesu asifiwe. Wacha nikuambie, Mungu hutuma tu mtu from nowhere. Yaani anatuma tu mtu malaika.
Yes.
Wewe unapojigamba pale, unafinya pesa yako unasema leo Leo sitatoa, nataka nione vile watafanya. Vile walisema hapa wa praise and worship wanafanyanga vituko. Mwinjilisti alikuwa hapa akasema, wanasema acha leo tugome, tuone hiyo pastor leo atafanyaje. Yaani unafanya kujionyesha kwa pastor, unafanya. Haujui pastor naye anategemea Mungu. Haujui sisi wote tunamtegemea Mungu. Tunapofanya kazi kwa haya madhabahu, tunafanya kwa sababu ya kumtegemea Mungu. Unasema ya kwamba acha wagome. Huyo mwinjilisti akanifunza hapo jana. Akasema unafanya jambo kwa sababu ya kujigamba. Unataka uone leo nataka nikae huko nyuma, wakuje wanibembeleze. Kuja huko mbele, kuja huko mbele, ukuje uimbe. Na unajua kazi yako ni nini? Unataka watu wote waone wakikubeba pale kama mheshimiwa, ukaletwa hapa. Ukumbuke mheshimiwa wa hapa ni hapa duniani. Mbinguni hakuna mheshimiwa. Bwana Yesu asifiwe. Huko hakuna mheshimiwa. Uwe mkubwa uwe mdogo. Jana niliona online mtu ameposti kaburi ya tajiri na akaweka ya maskini. Akaweka nyumba ya tajiri hapa, nyumba ya maskini ikawa hapa. Na alipoongea kwa hii makaburi aliuliza, hapo unaona kuna tofauti gani? Kaburi ya mkubwa na kaburi ya mdogo zote ni kaburi. Bwana Yesu asifiwe. Haijalishi imepigwa plasta ama haijapigwa plasta. Mchanga ni mchanga. Kwa hivyo usijivune ukisema kwamba mimi bila mimi hawezi fanya kitu chochote. Bila mimi sitaweza kusonga mahali pale. Ujue kwamba aliyekupea hiyo kipawa atakunyang'anya na atatuma mwingine vile nimekuambia. Wewe unapokuja mkono unasema acha nione vile watafanya. Wacha nione ili kanisa kama litasimama. Mungu analeta mwingine. Analeta mwingine anasema mimi nimejitolea nataka kufanya kitu fulani. Mimi nakuja na simiti mfuko 100. Wewe uko pale unasema hii haitajengwa, acha ikae hapo miaka enda rudi. Tutajenga. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hatutajenga tukijigamba tukiambia watu tumejenga. Tunataka watu waone kwa macho. Fanya jambo uache watu wakaone kwa macho. Usifanye jambo ya kwamba ukaonekane kwa machoni pa wanadamu. Usifanye kwamba ukasifiwe na wanadamu. Usitoe kwamba kila mtu akajue kwamba umetoa. Unapokohoa wanajua fulani amekohoa. Ukisema ukipita pande hiyo wanasema umesema. Ukisema twende hivi wanasema umesema, kwa sababu ya ukubwa wako. Ukubwa yako ni hapa ulimwengu. Ukubwa yako ni hapa duniani. Haitakupeleka mahali popote. Ukubwa wakati unapokufa unabaki hapa hapa duniani. Hapa duniani ndipo utakapobaki na ukubwa wako. Utakapofika mbinguni utapata tumekutana huko. Mimi na yule maskini yangu kama Lazaro vile alivyokuwa. Tajiri na Lazaro walirithi kiti moja. Tajiri alikuwa amejiona ya kwamba hii mali yake yote inaweza mpeleka mahali popote. Inaweza mpeleka popote. Akaacha Lazaro akakula makopa ya mbwa zikamlamba. Akawa anajiona kwamba huyu ni maskini hawezi kula na mimi meza moja. Akaona kwamba vile sisi wanadamu tumekuwa wale ambao tumewezesha kimapato, tumeandika wafanyikazi katika manyumba zetu. Unakuta mtu anaambia mfanyikazi utakula kama mimi nishakula. Unakula mabakishishi kwa sababu yeye hana uwezo. Kwa sababu yeye ni maskini amekuja kwa nyumba yako. Kwa sababu yeye hana mbele na hana nyuma. Ukumbuke ya kwamba huyu hana mbele na nyuma ako nayo. Kwa sababu aliyekupea ndio maana alimnyima yeye. Mungu alijua kwamba akitupea sisi wote tuende kwa ofisi, hakuna heshima itakuwa. Ndio maana aliona ya kwamba wewe uende ofisi, mimi nikuje nikufanyie kazi yako ya nyumba na wewe uende kwa ofisi. Lakini kwa sababu ya hiyo wewe umesahau. Umesahau ya kwamba ninapokuwa kwa hii nyumba yako nina sababu. Unaweza kuwa unajui kwamba ninapokaa kwa hii nyumba ninakaa na baraka kiplani. Naweza kukubariki na naweza kukulaani. Kwa sababu unayekaa naye pale ni kama mtoto wako. Lakini wewe unapoangalia unasema wewe hufai kukula pamoja nami. Mpaka mimi mwenyewe nilifika mahali nilikuwa nafanya kazi ya nyumba. Nilikuwa nafanyia mama mwingine kwa Komaro. Hata najiulizanga maswali mengine naambia Mungu hata kama ilitendeka, ilitendeka kwa sababu ya hasira. Nikaingia kwa hiyo mama ikakuwa ya kwamba ule mama anaponiona anaona kama mimi sikai sifai machoni pake. Anakuambia ngoja kwanza nikule ndio ukule. Unaletewa mabakshishi. Nikafika mahali nikauliza Mungu, kwani mimi ndo nakaa mabakshishi? Kwani huyu ndiye anafaa kukula mimi sifai kukula? Nikaambia Mungu hii sitakula hii mabakshishi. Atakuwa anaiacha hapa na shashindi hapa. Anapoondoka mimi naasha gas. Napika yangu fresh ninakula. Anapokuja tunafanya nini? Na maisha. Akisema unakula, mimi niko sawa nitakula tu. Anakuta ile mabakshishi yake pale iko pale. Kumuonyesha ya kwamba mimi si wa kukula mabakshishi.
Amen.
Na si kwamba nimekuja kwa nyumba yako si kwa nakula kule nimetoka.
Amen.
Wananiambia wewe kata umefika Nairobi unajifanya ati huwezi kula ugali mchana, huwezi kula ugali usiku. Na huko ushago ulikuwa unashinda na njaa. Huko unaipa. Namuuliza wewe ndio ulikuwa unakaa na mimi unajua nilikuwa nashinda njaa.
Amen.
Hata kama nilikuwa nashinda njaa, si hata wewe ulikuwa unashinda njaa. Wewe ukitoka huku ulitoka tu huku juu kama kwa mali hapa chini pa ikakupata.
Amen.
Ulitoa huko, ulitoa kwa umaskini ndio Mungu akakuja kuinua. Ndio Biblia inatuambia kwamba unapoishi na mwenzako, yani Tusiwe wale wa majivuno. Usiwe ya kwamba unadharau wengine. Unaishi na mtoto wa mtu kwa nyumba, unamdharau, unaona kama hastahili machoni pako. Unapomwona unamuona kama takataka. Unaona huyu sasa nini anafanya kwa nyumba yangu? Umesahau ya kwamba mimi niko na shida ya pesa na wewe uko na shida na kazi yako. Na ambapo huwezi chukua hiyo pesa uweke hapa ifanye kazi. Nisipokuja hapo nikufanyie, ndio sasa hiyo pesa iweze kufanya kazi. Haiwezi.
Hallelujah.
Mmebeba majukumu, mnatenga watu wa watoto wa watu. Mnajionyesha huko nje kama nyinyi matajiri. Mnabadilisha magari, unabadilisha manguo. Unajiona kwamba pasipokuwa ni mimi, pasipokuwa nisipofanya hivi watajuaje? Wewe ndio unajua zile magari zimekuja. Wanadamu wanajua, kila mtu anajua. Leo hii yenye imekuja ni yeye ndiye anakuwa wa kwanza kuchukua. Afadhali ung'ang'anie ufalme wa mbinguni. Bwana asifiwe. Wacha kung'ang'ania na kuonekania kwa wanadamu. Wacha kuonekana kwa wanadamu ya kwamba ni wewe unanunua gari za kwanza. Ama ni wewe ule unajua fashion yenye imekuja mwaka huu. Unajua mwaka huu leo tunachota sijui wanashona nini. Wewe ndio wa kwanza kukimbia huko pa. Umeenda kununua. Wewe ndio unataka kujionyesha kwa watu. Kuja kanisa unataka ujue watu wote wajue. Ni wewe umenunua ile fashion imeingia. Lakini hujui kwamba hiyo fashion ni ya kufunika mavazi. Utakapokufa hautaenda na hiyo mavazi. Hiyo gari umenunua imenyamaza pale, hautaenda nayo. Sijaiona mtu akizikwa na gari. Hata nguo zenye unavaa, kitu kingine niliwaambia hapa siku nyingine. Hata zile nguo tunavaa saa hizi, ninapokufa saa hii naenda kushonewa mpya. Bwana Yesu asifiwe. Naenda kushonewa special. Sitashonewa zile mzuri zenye nimeshona. Zile mafashion zote wengine ndio watatembelea. Hata wale watoshi ndani watachukua. Watasema acha nitapeleka fundi anifinyie. Wacha nitapeleka fundi anitengenezee. Kwa sababu ya nini? Yaani kisirani ulikuwa nao sawa, wengine hata wanachukua na mzaa kwa sababu ulikuwa umewaringia sana. Hata mwingine labda achukue aenda avae, anaenda kutupa kwake kwa dustbin. Kwa sababu ulikuwa na maringo sana. Ulikuwa unapita unajionyesha kwa watu, ni wewe unapita. Watu wakiingia kanisa hekalu ya Mungu unataka kujionyesha wewe ndio unaingia. Unakuja na kiatu unakuja pa pa. Yaani ikipiga kelele unajua asema ndio huyo anaingia. Kila mtu hata kama mhubiri alikuwa anahubiri, kila mtu anaweka macho, nani huyu? Yaani unajiona kwamba ni wewe. Unajiona kwa mataifa, unajiona kwa nchi, hauangalii mahali moyo wako utakuwa. Maana Biblia inatuambia kwamba mahali hazina yako itakuwa, ndipo roho yako itakuwa. Biblia inatuambia mahali nguo zako zitakuwa, ama mahali mali yako itakuwa, ndipo roho yako itakuwa. Mali yako utaiacha hapa, utaiacha hapa duniani watu waking'ang'ania, watu wakianza kujiuliza mimi nitachukua ile nguo yake ya fulani. Nakumbuka wakati mamangu alikuwa amekufa, tulikuwa tuna nguo tulikuwa tumepangia na masista zangu. Hiyo nguo wakati alishona nikamwambia nifanyie exchange, akakataa. Sasa wakati kumbe sister yangu mwingine pia alikuwa amesema. Tukawa tumesema hii nguo penye mama amekufa tulikuwa mmoja anasema mimi ile nguo tu tukimaliza mambo ya mama, hiyo ndio naenda nayo. Tukawa tumejipangia hiyo mavazi, kila mtu anasema hiyo tu wewe usichukue hiyo, tukaanza kwa sababu hivyo. Wakati niliona hii nguo inabishaniwa sana, nikasema hii nguo chenye nitafanya, juu nikichukua italeta vita. Itafanya tuweke chuki kati ya madada zangu. Na ni kwa sababu ya nguo. Hiyo nguo ni yao kwa jeneza. Nikamwambia mama, enda na nguo yako. Nitanunua yangu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kuna vitu unaangalia kama msichana mkubwa. Unakuja unaangalia unasema hapa sasa kama mimi ndio nimekuwa naye. Mpaka mwingine anakupigia simu juu hakukua. Anakuambia Felicia, unajua hapa ndio mazao kuniita Aseo. Nyumbani wajika anaitwanga Aseo. Felicia, ile nguo yangu ile nguo ya madhe unifichie. Sasa nikasema mimi pia nilikuwa nimesema hiyo nguo napita nayo. Na unasema sasa unaona tunafanya vitu, tunang'ang'ania vitu ambao yule mtu amekufa. Sasa ukawa ukijua wakati utakapokufa, Pamela hata vile unatembea hivyo, hata penye huko Ruthi mahali yake anasema ile nguo ya mama, hata kama hii ya mama, hata sinikumbuki, ukiangalia kwa nyumba yako utaangalia. Utakuta kuna nguo Pamela Ruthi anajaribu kuinyemelea hiyo nguo. Anaiangalia anasema hii nguo ya mama. Hii siku moja nitapita nayo. Sasa unaona hii ni mavazi ya hapa ulimwengu. Tusitende jambo ili tukaheshimike na wanadamu. Tusitende jambo ili tukasifiwe na wanadamu. Fanya jambo kama umenyamaza. Toa kisiri, toa kimoyo. Yaani hata kama unatoa kisiri, toa kwa moyo. Usitoe kwamba unasukumwa. Usitoe kwamba kwa kulazimishwa. Juu hata ukilazimishwa hiyo haina baraka. Hiyo ni ya hapa hapa duniani. Unalinganishwa na ule ambaye anayetoa kujigamba. Kwa sababu unatoa kwa kusukumwa na ule anatoa kwa kusukumwa. Wewe unalazimishwa na huyu anajitoa na anatoa kwa kujigamba. Hakuna tofauti nyinyi watu wawili. Nyinyi wote mnalinganishwa na wale ambao hamna faida machoni pa Bwana. Hiyo pesa yenu hakuna mahali inapeleka. Usijigambe katika maisha ya saa hii. Usijigambe. Nimekwambia nilipita nikaona mtu amekufa. Mtu ambaye ameamka asubuhi vizuri, amekunywa breakfast, amekunywa lunch. Amekula lunch. Akifika pale Donholm ndio maisha yake ilikatikia hapo. Kwa sababu ya bodaboda na forward.
Ikapita na hivi ikamtupa kwa mtaro huko. Nikipita hapo watu wanang'ana polisi, wanangoja polisi ikuje itoe huyu mtu hapa. Nikasema sasa mimi ninashinda aje huyu mtu? Sasa wewe inafaa chini ujiulize, ukae chini ukajiulize. Kama umeamka siku ya leo, si kwamba umeweza ama si kwamba umeshinda ule ameenda. Juu sahi kuna wale wanang'ang'ania maisha yao sahi. Kuna wale wanasema Mungu nisaidie. Mungu nipe nafasi. Nipe nafasi nyingine. Wewe umepewa siku, umepewa nafasi ya mwezi huu. Umepewa nafasi ya siku ya leo. Lakini hata asubuhi ukiamka hata hujaambia Mungu asante. Hujakuja, umekuja tu kujionyesha ya kwamba wajua umeingia. Kila mtu ajue tu, hey, leo watu wameingia kwa ibada. Hata afadhali basi usijionyeshe kwa watu, usikuje. Kwa sababu ni sawa na kuja kufinya kiti. Umekuja kuongeza hesabu na ambapo hakuna kitu imekuleta hapa. Umekuja kuonyesha kwa wanadamu waseme katika record ya PAG. Kwa sababu kuna kuanga na record ya attendance. Unataka kuonekana umeonekana kwa vitabu ya PAG, nimeonekana kila mahali. Wacha nisionekane kanisa kwa kitabu ya PAG, lakini ya mbinguni nionekane. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kitabu ya PAG sitaenda nayo. Hata kanisa la Uhuru ninapokufa nitaenda na Uhuru. Uhuru nitaiwacha hapa. Kwa hiyo matendo yangu ndio nitaambatana nayo. Makosa, yani matendo ambayo nimetenda wakati nimekuwa hai na wakati niko katika ulimwengu huu, hayo ndio nitaandamana nayo. Kwa hivyo unapoishi katika ulimwengu huu, unapoishi katika kanisa hili, ila siku ya leo ndio himizo ya siku ya leo. Tukajihimize na tukajije kujihoji katika mioyo yetu. Ukajiulize katika kutoa kwako umekuwa ukitoa namna gani? Umekuwa ukitoa kujigamba kwa wanadamu. Umekuwa ukijitoa kujiinua kwa wanadamu. Umekuwa ukijitoa ili asifu uonekane na mchungaji umetoa. Unataka kuonekana machoni pa mtu, watu waone kwamba pasipo wewe kanisa halitaweza kusonga. Ni wangapi tumeona wamesema na kanisa la Mungu linaenda? Kwa sababu kanisa lijajengwa na wewe. Kanisa lijawekwa mahali hapa kwa sababu yako. Kanisa limejengwa hapa, kanisa ni hekalu la Mungu ambapo tunafaa sisi wote tukuje tukaabudu. Wewe usione kwamba wakati unapokuja na hizo pesa zako hazitatusaidia mahali. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Afadhali sasa usijitoe na unyamaze chini, na ukae pale chini unyamaze, ungoje sauti kutoka kwa Mungu, utoe yale Mungu anasema utende, ukaweze kutenda nyumbani mwa Bwana. Wengine wetu tuwezi tenda kazi nyumbani mwa Bwana. Hata ukuje uone makosa mahali, unasema ah, si Uhuru iko na wenyewe. Wenyewe ni nani kama si wewe na mimi?
Amen.
Unakuja hapo unaona labda huku ni kuchafu ama sijui kukwaje, unaangalia unasema ah, hii ni grupu ya Bethel ndio wanafaa wafanye. Kwani wewe unangoja group? Wewe unatafuta baraka ama unatafuta group? Hii baraka inafaa tung'ang'anie sisi wote. Tutende kazi nyumbani mwa Bwana. Unapoingia uone kuna kazi nyumbani mwa Bwana, ingia ukatende. Usitende ukasifiwe na wanadamu. Usitende watu waseme ni wewe umefanya. Watu waonekane kwa macho ya watu unatoa, uonekane kwa macho ya watu unatenda, lakini ndani ya moyo wako watu wakikupata mahali unapoishi, watu hata wakutamani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu wanaangalia matendo yako, wanaangalia vile unapotembea, wanaangalia vile unapotoka, wanasema huyu sasa ni nini huyu? Huyu hata kama ndio kanisa anaenda, wacha ikae. Kwa sababu ya matendo yako. Unatenda kujionyesha kwa wanadamu, unapenda kujigamba, unapenda kujiinua, unataka ujionyeshe wewe ndio uko navyo. Unapoishi kwa mahali unapoishi, unataka kila mtu ajue wewe ndio unaishi, wewe ndio uko maisha. Unaanza kuona hao wenye wanaishi hapa hawa ni maskini, wewe ndio tajiri. Hakuna tajiri mbinguni Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna tajiri na hakuna maskini. Mbingu ni sisi wote tutaiona kama tutatenda mema. Tutende yale ambayo yatapendeza Mungu. Tutende yale ambayo yamepewa kibali na Mungu. Tusitende kuonekana na wanadamu. Tusitende tukasifiwe na wanadamu. Unapo pia toa sadaka, Biblia imetuambia hapa. Na unapoendelea kusoma kitabu inatuambia kwamba tusalipo, wengine wetu tumekuwa kikwazo kwa maploti. Tunaomba ni kana kwamba tumefika ushago kwa boma yetu. Unakuja unakuwa, yani hata watu wanaangalia matendo yako, wanakuangalia. Alafu unafika usiku unaanza Osama Yesu. Unagonga mguu, ploti yote inatingika. Mpaka wanasema hata kama hiyo ndio maombi. Hii ni kama kelele machoni pa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu unapoanguka hata salamu peke yake hausalimii hata jirani. Unapopita mdomo iko ni kama umenuna, umeweka east ice nini mandazi kwa mdomo. Umemeza east. Inapofika usiku wewe ndio huyo umeenda kama magoti, nasema nimeenda kwa kona, nataka kuongea na Mungu. Unapoenda kwa ile kona, majirani wameweka masikio mpaka wanakupea jina, wanapita mchungaji, mchungaji bandika. Unajua unaweza ishi mahali ukose kujua watu wamekuweka jina na hujui. Wewe unatembea kumbe wanakuita tu mchungaji, wewe hujui ni wewe unaitwa. Ah, mimi sikuangi mchungaji. Kumbe kuna vile wamekuangalia.
Wakaona huyu hapana, kwa sababu sisi wenyewe tumechanganyikiwa. Katika kuomba tumechanganyikiwa. Katika kanisa la PAG tunafaa tubadilike. Kanisa la PAG lilikuwa kanisa la kiroho. Lilikuwa kanisa ambalo linamjua Mungu. Lilikuwa kanisa ambalo linatambua Mungu. Lilikuwa ni kanisa linajua kunyenyekea. Lakini sisi ambao tumebaki, wale walikuwa waanzilishi walikuwa wanajua nini wanafanya. Sisi ambao tumebaki tumesema tuko new curriculum. Wanasema mko wapi? Mmeenda mko digital. Wanajiita hao wako digital, sasa hatuko analog. Jaribu kuambia watu pia hivi tunafaa tukae hivi. Wanasema hapana. Hiyo ni digital, hiyo ni analog. Sisi tuko digital. Wacha nikwambie, nafaa turudie Mungu. Wacha tumregee Mungu. Turudie Mungu mahali tumepitia. Tukarejeshe kanisa letu mahali lilikuwa. Tukarejeshe maombi ambayo yale yalikuwa. Tusikuwe maombi ya kikwazo, ya kukwaza watu mahali unapoishi. Unakwaza watu, watu wanakuona wanasema huyu hata kama ni kanisa, wacha mimi nikae nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama wewe ni mmoja wale watu wananena hayo nyuma yako. Sijui kama ni wale ambao hawajui kuishi na wenzao. Unapokaa pale watu unaona mtoto wa mwenzako ako pale. Unataka kumpea chakula lakini unataka kushinda ukijigamba. Huyu mwanamke hata apikiangi watoto. Kila mtu ajue ni wewe unalisha huyu mtoto. Na ni siku moja tu umempea. Tusitende maneno ya kugambwa na wanadamu. Tusitende jambo ili tusifiwe na wanadamu. Wacha tutende yale Mungu anataka tutende. Wacha tukatende kwa siri. Wacha tukatoe kwa siri. Tusikuwe wa kunungunika. Usitoe na kunungunika. Juu ukitoa na kunungunika haitakusaidia. Haitakuwa ni baraka. Hiyo ni kama kutupa pesa kwa dustbin. Kwa takataka iende. Kwa hivyo tutoe tukijua kwamba tunamtolea Mungu. Na tutoe kwamba tusiwe wa majigambo. Tuweze kurekebisha, tuache majigambo mingi. Tuache kujitukuza na tutake kujinua kwa macho ya wanadamu. Tukatende kazi ya Bwana kwa uaminifu. Tukatende jambo kwa ajili ya uaminifu ambao Mungu ametuweka ndani. Kwa hivyo siku ya leo ninapomalizia ujumbe wangu, ninawasihi tu kwa ajili ya siku ya leo. Kila mmoja anajua mahali ametenda kinyume. Kila mtu unajua mahali umenena. Kuna mahali umenena kinyume na neno la Mungu. Kuna mahali umetoa ukaenda ukajigamba, ukasema nimepeana, nimetoa. Biblia inatuonya siku ya leo tuweze kurekebika, tutende kazi nyumbani mwa Bwana. Tutende kazi vile inatakana ufanye, kuanzia nyumbani mpaka kanisani. Usikuwe kanisani mtakatifu na kwenye unaishi hakuna utakatifu. Utakatifu ianzie kwa nyumbani. Na ikifika kwa barabara watu wanapokuona wanaona kwamba huyu ni mtu wa Mungu. Wanapokuona wanaona huyu ni mama wa kanisa. Wanapokuona wanaona huyu ni mama anastahili kukaa kama yeye. Sijui kama kuna mtu ashaisema tamani kuishi maisha yenye unaishi. Ama ni ile tena siwezi. Tubadilike, tukue wamama ambao wanakubalika. Tukue wamama ambao tunaheshimika. Tukue wamama ambao tukitembea kwa barabara heshima unapewa. Wengine wetu tukiitwa mama tunakataa. Hatutaki kuitwa mama. Ukiniita mama na kuuliza mimi ni mama yako. Tafadhali wadada mwache kujirudisha chini. Miaka inakataa. Ukikubali kuitwa mama, kubali mama. Ukikubali kuitwa shosho, mimi sasa naitwa shosho. Ninataka kukataza nisiitwe shosho. Hai, ni mapema, ni mzuri sana kuitwa mapema.
Nakwambia mama kwa Kericho wanachuna.
Wewe kaa Kericho. Mimi ni mama na mimi ni shosho, najivunia. At least naona kizazi changu kinakuwa. At least wewe unaangalia, wewe unajiangalia unajiona kwamba unarudi under 18. Unajirudisha miaka nyuma. Na haiwezi rudi. Hakuna siku itarudi. Hata ujaribu kukata miaka yako urudishe 30. Haiwezi. Hata upake hii vitu watu wanapaka, upake hiyo matope ujaze ujaze. Hata haikubadilisha. Bwana asifiwe. Hiyo matope itakuweka tu kae mtu, lakini unapotoa hiyo matope watu watakukimbia. Bwana asifiwe. Weka sura yako jinsi ilivyo, wamama. Wacha kufanya vitu ya kujionyesha kwa watu. Mwache kujionyesha kwa watu ati nyinyi ndio mnajua kuvaa. Nyinyi ndio mnajua kujipika. Ujipike, lakini siku pesa itaisha, itaonekana kwa wanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu aliyekupea ngozi nyeusi kama hii yangu hakujua, alikuwa na sababu. Alikuwa anapea mtu kulingana na uwezo wake. Anajua nikikupea hii utawezana nayo. Nikikupea hii utawezana nayo. Hakusema kwamba wewe chukua matope ya wanadamu ujiongezee. Sisi tumekuwa mbaya, tunachukua vitu wanadamu wametengeneza. Vitu ambavyo vimetengenezwa na mikono ya wanadamu. Si Mungu ameumba. Ni wewe. Wewe ndio umeenda kujenga pale. Kwa hivyo tusifanye vitu yani unataka kujionyesha ya kwamba mimi ni mrembo. Urembo hata ukuwe mweusi, wewe ni mrembo. Bwana asifiwe. Vile Mungu alikuumba, alikuumba na hiyo urembo. Alijua huyu ninapomweka hivi ako smart.
Mbona wewe unageuza sura ya Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Mbona unajibadilisha? Mbona mmekuwa vinyonga wa Kristo? Wakristo, mbona mmekuwa vinyonga? Mnajibadilisha, mkienda pande hii mko pande hii. Mkienda pande hii mmeenda pande hii. Sana sana wamama, wamama tubadilishe. Wamama tubadilishe mavazi. Bwana Yesu asifiwe. Wamama tubadilishe. Tuache hata ukipaka Arimis uko smart. Bwana Yesu asifiwe. Wacha itwe ng'ombe, si Arimis, ng'ombe. Kipaka ng'ombe uko sawa. Si tumelelewa nyumbani tukijipaka kimbo. Haukuchange mahali popote. Hata tumejipaka cowboy.
Yes.
Kwa sababu hakuna uwezo. Na tulijipaka. Lakini si tuko. Kuna mahali imechange kwa wanadamu. Hakuna mahali imeonyesha Isaya alikuwa anajipaka cowboy. Kwa hivyo tubadilishe. Tubadilishe mienendo, tubadilishe kila kitu ambacho Biblia inatuambia na tutende kazi nyumbani mwa Bwana. Nafikiri ujumbe wangu nitafikia hapo na mbarikiwe.